Kufuatia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanyika wilayani Kilwa mkoani Lindi katika majimbo ya Kilwa Kusini na Kilwa Kaskazini, viongozi na wananchi wa jimbo la Kilwa Kusini wanaeleza furaha yao juu ya ziara hiyo.
Naitwa Saidi Ali Timami, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilwa. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba tunawaletea maendeleo wananchi wote. Kwa hiyo mradi mkubwa huu wa bandari ni mojawapo ya mikakati ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na huu ni mradi mkubwa ambao kwa Afrika Mashariki hii ni bandari ni kubwa. Kwa hiyo Wanakilwa tumefurahishwa sana na tumefurahi kwa ujio wa mama yetu kutuzindulia kutokea jiwe la msingi na kuhakikisha kwamba bandari hii itakuwa kubwa kwa Afrika Mashariki. Wito wangu kwa vijana, ninawaomba vijana waendelee kujipatia elimu kutokana na mambo ya mradi wetu ambao umekuja, hususani waende wakajiendeleze kwenye vyuo vya uvuvi, waende wakajiendeleze wapate mambo ambayo yatahusiana na mambo ya uvuvi pamoja na mambo ya kiutalii. Hoja ambazo zimewasilishwa na mbunge baada ya kutoa majibu wa rais wetu. Rais wetu ni msikivu, rais wetu yupo makini. Natumai majibu yaliyotoa ni mazuri kwa watu wa Kilwa, tumeyapokea vizuri. Wananchi wa Kilwa tumwamini rais wetu, kiaminini Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa, iaminini na serikali yenu. Mambo yote ambayo yatafanyika ni kwa ajili ya serikali yenu.
Lakini ahadi aliyotoa hapa kwetu, anakwenda kujenga soko kubwa ambalo litaongeza uchumi wa hapa Somanga. Tunasema kwamba tunamshukuru sana rais wetu. Hatuna cha kumpa zaidi ya ahadi yetu wananchi wote wa Kilwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, kupambana na umaskini, ujinga na maradhi.
Somanga sasa hivi ina ongezeko mkubwa sana wa usimamizi wa magari. Tunashindwa sasa sehemu gani za kupaki magari, nafikia hatua zinakuja kuvunja hizi kingo za barabara. Kama mama atatufanikishia hili, basi na hakika kabisa sasa hivi Somanga inakwenda kuongeza uchumi wa Somanga, lakini pia wa wilaya.
Kwa majina naitwa Carlo Peter Mutanda. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Nafanya kazi hapa. Bandari itatusaidia vijana si tu kuinua kipato cha mmoja mmoja, lakini hata kuongeza nguvu ya utalii wa ndani, kwa sababu Kilwa ni eneo la utalii na ina historia kubwa ya kitalii, na hii bandari itaendelea kuchochea utalii wa ndani na vijana wengi wataajiriwa na kujiajiri binafsi. Nimeifuatilia vizuri ile kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameizungumza takriban mara tatu. Anasema kwa jitihada zinazofanywa na serikali, ikiwa Kilwa itabaki hivi hivi, tujitathmini wenyewe. Hii inaonyesha kwamba serikali imekuwa ikithubutu kwa bidii zote, lakini kuna jambo ambalo limejificha ambalo liko ndani ya Kilwa yenyewe linalopelekea Kilwa isinyanyuke, lakini serikali inafanya jitihada. Sasa hilo ndilo ambalo wana Kilwa kwa umoja wetu, kwa ujumla wetu tujitathmini. Uadui wetu, adui yetu yuko wapi ambaye anatufanya tusipige hatua? Lakini serikali inajitahidi kwa bidii zote.
Naitwa Suleiman Ahmad Mfaume, ni mkazi wa Kilwa hii. Sisi tumezipokea vizuri boti na zilivyofika sisi ndo tulizipokea tukaziwekea uangalifu kwa muda wote mpaka leo ambapo wenyewe wanataka wakabidhiwe. Kwa hiyo tunafurahi kutuletea boti, ila boti bado hazijatosheleza, tuna mahitaji mengine vile vile ya boti.
Kwa majina naitwa Juma Darwish Abdallah, ni mkazi wa Kilwa Masoko. Sisi kama vijana wa wilaya hii tunaweza tukanufaika kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu kwa sasa harakati za bandari zinaendelea kujengwa, tunapata ajira tofauti tofauti, kuna shifti ya mchana na usiku. Kwa hiyo wapo vijana wengi ambao tayari wameshachukuliwa na wengine ambao bado wanaendelea kupigiwa simu kuitwa kuja kufanya kazi.
Kimandia ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa wilaya hii ya Kilwa. Kimsingi kama vijana tunayo heshima kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais juu ya mradi mkubwa huu ambao ametuletea hapa wilayani kwetu, ambao kimsingi tunaamini kabisa kwamba utakapokwenda kukamilika unakwenda kuwakomboa kiuchumi vijana wetu wa Kilwa, lakini wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, kwa mapenzi yake makubwa juu ya sisi vijana.
Na hii kimsingi inakwenda kutuweka vizuri sasa hata kisiasa, kwa sababu kwa muda mrefu wilaya yetu ya Kilwa haijawahi kupata miradi mikubwa ya kiwango hiki.
Naitwa Jonice Ernesti, lakini kwa jina la kutafutia chakula ni MC Nice. Mradi huu wa boti hizi, nafikiri vijana wengi hata wa kike tunaweza tukajichanganya mule kwa ajili ya kupata riziki. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kwa vijana wa kike tuamke, hasa hasa tusitegemee tu kwamba ni wanaume peke yao ndio wamepata fursa hiyo. Kwa hiyo watoto wa kike tunyanyuke na sisi tupambanie hii fursa ambayo mama yetu ametupatia.
Mara baada ya kuwasikiliza viongozi na wananchi wa jimbo la Kilwa Kusini hususan vijana, tukigeukia katika jimbo la Kilwa Kaskazini mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kusikiliza kero na kuzitolea ufafanuzi, je, ni nini maoni ya wananchi?
Jina langu kamili naitwa Ali Salum Winda, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Somanga. Tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Rais kupitia ziara yake hii kati ya mkoa wa Lindi na Mtwara. Kwa sisi Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo mengi, lakini kiuchache tunashukuru sana katika maeneo yetu hapa kata ya Somanga ameweza kutusaidia mikopo ya boti mbili kwa vikundi vyetu vya uvuvi. Na hili tulikuwa tunalipigia sana kelele, angalau limekuwa na changamoto kidogo katika zile boti wavuvi walivyopata, lakini kwa kiasi tunashukuru sana. Lakini pia tunaomba mara nyingine ikitokea fursa kama hii, basi wavuvi wenyewe wafuatwe ili waone vitu gani ambavyo vinaweza vikawasaidia zaidi. Mara nyingi vitu vinaletwa, lakini wao wanakuwa hawavijui kutokana na zile slogan za jiografia ya maeneo yetu. Kiufupi tunashukuru sana ujio wa Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Somanga. Tunaamini pia kupitia ziara yake hii atakuwa ameondoka na mambo mengi kabisa katika kata hii ya Somanga.
Ziara ya Rais katika jambo ambalo kubwa ambalo tumeliona ni changamoto katika kata yetu ya Somanga, lile ambalo aliongea mheshimiwa mbunge kumwambia hususan swala la stendi. Swala la stendi kwetu sisi ni changamoto kubwa, na wakina mama wa Somanga wanapata tabu sana kwa sababu wanakaa barabarani, wanafanya biashara barabarani, hakuna stendi ya magari makubwa wala madogo. Kwa hiyo kama tutapata stendi kubwa, kwa kweli wakina mama hawa watafanya biashara yao kiusalama zaidi, na itakuwa kwa kwetu sisi ni changamoto kubwa imetatuliwa katika kata ya Somanga.
Kwa ziara ya Mheshimiwa Rais iliyotokea kuanzia kusini, hasa ni wilaya yetu ya Kilwa, tumepokea boti mbili kwa vikundi tofauti. Kikundi kimoja cha kwetu sisi kinaitwa Umoja wa Wavuvi. Kikundi cha Umoja wa Wavuvi tumepata boti, tuko watu 48 mpaka sasa hivi wanachama hai, lakini wanachama tulioanzisha tulifikia 50, wengine wamejiuzulu. Kwa hiyo taratibu ambao unaendelea mpaka sasa hivi, boti tulioipata tunashukuru kwa msaada wake Mama Samia, tumepokea vizuri, isipokuwa kuna tatizo moja ambalo lililofanyika kwa wale viongozi ambao waliokabidhiwa hawakuweza kutushirikisha ili tukapata nyavu zile ambazo za usahihi kama vile ringi neti, lakini tumepewa nyavu za jarife ambazo kidogo zitatupa mtihani katika kulipa, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia tunasema tutalipa kwa wakati.
Napenda kumsisitiza sana asituache mkono, asitutupe mkono katika mazingira ya kutuwezesha na mambo mengine. Japo kama kuna changamoto nyingi ambazo hizi boti ambazo zimeletwa, lakini tu changamoto ya kwanza, vile vifaa ambavyo tulieletewa, boti ambayo tuliitaka ya mita 12 lakini tumeletewa mita 10. Si mbaya kwa sababu sisi tulikuwa na mahitaji ya boti. Lakini changamoto ya pili, nyavu ambazo sisi tulikuwa na mahitaji nazo ni nyavu za ringineti za mchana. Lakini pia hizi tulizoletewa hatuna budi kuzipokea na pia kumpongeza. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais wakati ujao ili aweze kutubadilishia hizi nyavu ambazo sisi tunazihitaji.